Tunamshukuru Mungu jioni hii ya leo tena kutupatia nafasi ya kukutana mahali hapa kujadili habari ambazo zinawasha katika masikio ya watu. Watu wanafikiri juu ya hali ya ulimwengu na jinsi ulimwengu unavyokwenda. Kuna wakati watu wanakuwa na maswali mengi ambayo kimsingi wengine hawana majibu na hawana majibu kabisa. Wanavyoona mwendo wa ulimwengu jinsi unavyokwenda na tabia za wanadamu zinavyobadilika na mabadiliko halisi ya tabia ya sura ya nchi. Watu wanafika mahali wanashindwa kuelewa. Lakini jambo moja ambalo tunahitaji kubadilishana mawazo na kujadili ni moja tu, kwamba hii ni dunia ambayo Mungu aliiumba. Na makusudi ya Mungu aliumba dunia iweze kukaliwa na viumbe ambavyo Mungu ilimpendeza kuviweka ndani yake. Huo ndio uliokuwa mpango mahususi, mpango wa Mungu kuumba hii dunia. Dunia hii ni dunia ambayo ukijaribu kuangalia kwa mfano hapo wanasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Lakini tuachane na hilo, turudi katika hiyo Mwanzo moja hapo anaposema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Kwa hiyo anapozungumzia aliziumba mbingu na nchi, ni zaidi ya dunia yetu hii tuliyo nayo. Ina maana ziko sayari nyingi sana ambazo Mungu aliziumba na dunia yetu hii ikiwa ndani yake. Lakini wataalamu pia wameenda mbali zaidi, wanazuoni wanaojaribu kuchunguza hali ya mambo na kufuatilia maandiko matakatifu jinsi yanavyozungumza, yanaonyesha kwamba kuna sayari nyingi ambazo Mungu aliziumba, na katika sayari hizo tunapata kitu kinachoitwa galaxy. Galaxy tukiangalia katika muktadha wa neno galaxy, neno galaxy ni mkusanyiko takriban wa sayari ngapi? Galaxy moja, ili iwe galaxy moja ni sawa na mkusanyiko wa sayari ngapi? Ngapi?
Naam, kwa mujibu wa NASA, hicho ni kitengo cha Marekani upande wa anga, kinathibitisha kwamba sisi tunaishi kwenye Milky Way Galaxy.
Ndio. Ndio. Ndio.
Milky Way Galaxy ni galaxy ambayo tunasema inamiliki ama ina mkusanyiko wa zaidi ya bilioni 700 sayari.
Bilioni 700.
Kwa hiyo tunaposema galaxy tunamaanisha galaxy moja ni nyumba inayotunza ama inayomiliki zaidi ya sayari bilioni 700.
Ndio. Kwa maana hiyo tukizungumzia swala la galaxy, ili upate neno galaxy, galaxy moja ni mkusanyiko wa sayari zaidi ya bilioni 700. Kwa hiyo ukiwa na galaxy, ukiwa na sayari bilioni 700 unapata kitu kimoja kinachoitwa galaxy. Kwa hiyo katika hali hiyo tunaweza kuona kwamba dunia yetu iko kwenye Milky Galaxy Way. Ndipo dunia yetu mahali ilipo. Na ukitoka hapo ukaangalia dunia yetu hii ambayo ni kama sayari yetu hii tuseme tulionayo, ambayo tukiangalia kwamba ina mataifa mangapi sayari yetu hii tulionayo kama dunia yetu hii iko na mkusanyiko wa mataifa mangapi?
Naam, ina mataifa mengi, ni zaidi ya mataifa 70.
Na mataifa mengi. Zaidi ya mataifa 70.
Naam, yamo ndani.
Okay, nilikuwa nikijaribu kufuatilia na kuangalia kwamba dunia yetu hii tulio nayo ina takriban mataifa kama sio 201 basi ni mataifa 190 na 198, lakini taarifa zingine zinaripoti kuwa ni mataifa 200 kama na moja.
Naam.
Na ukijaribu kuangalia kwamba hayo mataifa 201, hayo mataifa 201 yaliyo katika sayari yetu hii Ambayo iko kwenye Milky Galaxy Way, ambayo tumesema kwamba galaxy moja ni sawa na mkusanyiko wa sayari bilioni 700 au bilioni 400 inayounda galaxy moja. Kwa hiyo dunia yetu hii kwa taarifa za sasa ina wakazi wapatao karibu wakati wa janga la corona tulikuwa na wakazi kama bilioni 7.8, lakini kwa sasa taarifa zinaonyesha kwamba dunia yetu kwa sasa ina wakazi zaidi sasa ya bilioni 8, 8 billions.
Naam.
Kwa hiyo ukijaribu kuangalia, hii ni dunia ambayo Mungu aliiumba ikiwa na watu wawili. Aliwaumba wazazi wetu wa kwanza Adamu na Hawa wakiwa ni watu wawili, lakini kwa sababu alisema zaeni mkaongezeke, na sasa tunaweza tukapata mataifa hayo zaidi ya mataifa 200. Lakini tunachohitaji kuangalia hapo si kuangalia dunia yetu hii au sayari yetu ina mataifa mangapi na au ina watu wangapi. Tunataka kuangalia hali ya mwenendo wa dunia hii ambayo Mungu ameiumba, kwa maana ya kwamba wakazi wanaoishi. Lakini tunaangalia kwamba dunia hii ambayo Mungu ameiumba ikaliwe na watu, watu waifurahie, imekuwa ni mahali ambapo ni mahali pa huzuni. Unatembea, unaweza unakutana watu hawana furaha, watu wanalia, watu hawana amani. Dunia ambayo Mungu aliiumba ili iwe salama. Unafikiri kwa nini dunia hii sasa si mahali salama pa watu kuishi?
Naam, kwanza nikushukuru Bwana Rwanchebete.
Ndio. Ndio.
Ni kwamba kama ulivyokwisha kuzungumza mwanzoni kabisa, kwanza lazima mtazamaji na msikilizaji atambue hili ya kwamba hii dunia ni mali ya Mungu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini changamoto kubwa ilianza pale tu tunapojifunza kwenye Biblia ama tunaposoma maandiko matakatifu.
Ndio. Ndio.
Ukisoma kitabu cha Mwanzo 3 fungu la 15, 3 fungu la 15, anafikia sehemu anazungumza, anasema ya kwamba ulimwengu ama dunia hii tunayoishi ilianza kuharibikia pale.
Ndio. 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 Ndio.
Pale tunaona watu wawili wakitambulishwa, kwa maana nyoka akitambulishwa, lakini mwanadamu akitambulishwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ila huyu nyoka tunayemzungumzia, hatumzungumzii nyoka kama nyoka, maana Biblia imemtaja kama serpent.
Ndio. Ndio.
Serpent si nyoka huyu ambaye tumemzoea tunamuona anakimbia anatembea.
Ndio.
Serpent ni lugha ambayo imetumika, lakini kwa uhalisia wake anamzungumzia kiumbe anayeitwa Shetani.
Ndio.
Kwa kuibuka kwa Shetani kutaka kutengeneza mapinduzi dhidi ya Mungu katika hii dunia tulionayo, ndiyo iliyopelekea mambo kuwa magumu na mwanadamu kufikia sehemu kuona kwamba dunia hii ambayo alipewa kama zawadi na Mungu au kama nyumba ya kuweza kuishi sio sehemu salama tena kwa lengo la kuishi.
Ndio. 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 Sawa. Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa chanzo kilianzia pale, na mwanzilishi wa haya mapinduzi ama hii migogoro unayoiona leo ni Ibilisi, Shetani ama Lucifer.
Ndio. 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 Ndio.
Asante.
Asante kwa maelezo kama hayo ambayo yanatupeleka kutuonyesha dunia hii kwamba ilitoka wapi na kwamba aliyeumba ni Mungu na migogoro yote inatoka wapi. Ndiyo, kwa mujibu wa taarifa za kitabu cha Mwanzo, ile Mwanzo, ukisoma kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza, vile Mungu alivyoumba, na ukaenda pia mpaka Mungu anamaliza kazi yake ya uumbaji, ya kwamba baada ya mwanadamu kumuumba amemweka katika bustani ya Edeni na akampa maagizo kwamba ailime bustani na kuitunza, lakini akampa maelekezo kwamba mti wa ujuzi wa mema na mabaya asile, na siku atakapokula atakula atakufa hakika. Kwa hiyo tunaweza tukaona kwamba misiba, majanga, vifo, huzuni ni kwa sababu mwanadamu aliasi sheria ya Mungu. Lakini pia ni nini ambacho Mungu alifanya mwanadamu baada ya kuwa ameasi sheria yake?
Naam, asante. Nikushukuru pia kwa sababu swali hili ni swala ambalo wakati fulani limeleta mkanganyiko mkubwa sana kwenye bongo za watu, na wakati fulani wamekuwa na theory nyingi wakiamini kwamba yamkini aidha shetani aliwadanganya watu wakafanya vitu ambavyo havifai.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini kweli ni huu, sheria ya Mungu ilivunjwa, na kuvunjwa kwa sheria ya Mungu kulivunja, ilikuwa ni kuvunja katiba ya Mungu, na kupitia kuvunja katiba ya Mungu Mambo kuanzia pale kweli yaliharibika.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini Mungu ni mwaminifu sana, na kwa sababu Mungu ni pendo, tunaposoma kitabu cha Yohana 3 fungu la 16 kinatukumbusha kwamba Mungu aliacha sayari nyingi sana, just more than 100 billion planets.
Ndio. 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 Okay.
Aliziacha kwa lengo moja tu, mimi na wewe tupate uzima wa milele.
Ndio.
Kwa hiyo alimtuma Yesu Kristo kuja kufa msalabani kama sehemu ya ukombozi wa mwanadamu.
Ndio. Ndio.
Kwa Mungu alichokifanya pale bustani ya Eden, cha kwanza alitangaza ukombozi kwa njia ambayo mwanadamu anaweza kafikiri kwamba hii njia kwa ni njia gani?
Ndio.
Lakini Mungu anaposema nami nitaweka uadui kati ya wewe nyoka na huyu mwana na uzao wa huyu mwanamke, hii ile ilikuwa tayari ni vita, lakini ni kitu ambacho Mungu alikitengeneza mahususi ili ule muungano wa mwanadamu na shetani usiweze kuendelea.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini tu sio usiweze kuendelea, hapana. Pia mwanadamu huyu ambaye angeweza kufa milele, akapotea milele, apate uzima wa milele.
Ndio. Ndio.
Kwa Mungu akatengeneza kitu kinachoitwa uadui kwa ajili ya usalama wa mwanadamu kuweza kujinasua dhidi ya hii mitego ambayo Ibilisi tayari alikuwa ameshaitengeneza na kutengeneza bondi kati ya mwanadamu na shetani kwa kitu kimoja.
Ndio. Ndio. Ndio.
Naam.
Asante. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba baada ya mwanadamu kuvunja agizo la Mungu, Mungu aliwafukuza kutoka katika bustani ile ya Edeni.
Ni kweli.
No, okay. Na baada ya kuwafukuza Mungu akatangaza ukombozi. Ndiyo, nilikuwa nikijaribu kupitia makala fulani katika kitabu kimoja kinaitwa The Lost Book of the Bible. Nilipita hapo, anasema kwamba mpango wa Mungu ulikuwa ni mpango mzuri, lakini shetani alivuruga mpango, na pia kukuwa mwanadamu alipoasi sheria yake, Mungu alimuondoa katika ile bustani ya Edeni. Na wengi wamekuwa wakijaribu kuzungumza kwamba agizo Mungu alilowapa alilovunja juu ya ule mti wa bustani ya Edeni, ule mti wa bustanini, kwamba haukuwa mti, lakini uhalisia ni kwamba ule ulikuwa ni mti na lile lilikuwa ni tunda halisi kama matunda mengine yalivyo, na ni tunda halisi ambalo walikula. Kwa hiyo na nimekuwa nikijaribu kufuatilia pia kuangalia kwamba kabla ya kuanguka wazazi hawa wetu hawajaanguka, ni muda gani ulichukua walikaa pale bustanini. Bado ninaendelea kufanya uchunguzi, lakini inaonyesha kwamba wakati Mungu anawaumba, kazi ya uumbaji ilimalizika siku ya sita. Siku ya sita Bwana alimaliza kuumba, na uumbaji huo ulikamilika ikiwa ni siku ya Ijumaa. Na taarifa zinatuonyesha kwamba Adamu pamoja na mke wake waliingizwa katika bustani, mahali ambapo yalikuwa ni makazi yao rasmi. Waliingizwa siku ya Ijumaa, na siku hiyo ya Ijumaa waliingizwa siku ya masaa karibu majira yale ya saa 3 za asubuhi, waliingizwa bustanini. Waliingizwa bustanini, lakini pia taarifa za kihistoria zinatuonyesha kwamba Mungu aliwafukuza kutoka bustanini baada ya kuvunja sheria yake, ikiwa ni siku ya Ijumaa. Waliingizwa siku ya Ijumaa baada ya kuumbwa kwao, lakini walipovunja sheria yake Mungu aliwafukuza kutoka bustanini pia siku ya Ijumaa. Nilikuwa nafuatilia taarifa hizi zinaonyesha kwamba Bwana aliwatoa siku ya Ijumaa mnamo majira ya jioni kama saa 9 hivi. Lakini hapa tunaona Bwana anapotoa anatangaza ukombozi. Anatangaza ukombozi pale kama ulivyosema kwamba alisema ataweka uadui kati ya nyoka na nani?
Nazao mwanamke.
Na uzao wa mwanamke.
Naam.
Uzao wa mwanamke utamponda nyoka kichwa, na yeye nyoka ataponda kisigino, kuonyesha kwamba kuna ushindi kati ya kisigino pamoja na kichwa. Kwa hiyo anayepondwa kichwa, kichwa ndiyo injini inayoendesha kila kitu. Kwa hiyo mahali ambapo kichwa kinapigwa, hakuna tena kitu kinachoweza kuendelea. Lakini mtu akigongwa kwenye kisigino au kwenye mguu, safari inaweza ikaendelea. Hapo ni kuonyesha Mungu anatangaza ukombozi. Lakini hatimaye tunaona kwamba Yesu anaamua kuja kufa kuwa mbadala, mahali ambapo mwanadamu angepotea milele, Yesu anakufa kwa ajili yake.
Kwa ajili ya mwanadamu, amekufa kwa ajili yetu. Lakini baada ya hapo tunaona safari inavyoendelea, mabadiliko haya. Unafikiri mabadiliko haya yanayojitokeza juu ya uso wa dunia, hali mbaya kama majanga, vita, nini kinachoashiria nini hasa taswira ya mambo kama haya? Vita, vifo, majanga aina mbalimbali inatuonyesha nini na tunaweza kujua nini katika hili?
Naam, kwanza nikushukuru katika hili kwa maana kwamba umezungumza vitu ambavyo kimsingi vimesisimua bongo. Nadhani hata kwa mtazamaji na msikilizaji ambaye anafuatia kipindi hichi na kujifunza ama kusikiliza hichi kinachokuwa kiendelea, atagundua ya kwamba sio mambo ya kawaida haya, ni mambo mazito kidogo. Naomba niende kwenye swali ambalo umeniuliza moja kwa moja ya kwamba unapoona kengele inagonga, kama ni shuleni, basi kama sio muda wa chakula ni muda wa mapumziko.
Ndio. Ndio.
Na kama sio muda wa mapumziko ni muda wa kwenda nyumbani. Na kama sio muda wa kwenda nyumbani, tambua ya kwamba kuna dharura.
Ndio.
Haya mabadiliko ya hali ya hewa, vifo, majanga, vita vikiendelea, changamoto kubwa zikimsibu mwanadamu ambaye kimsingi mwanadamu amefikia hatua ya kukata tamaa na kutokuwa na amani tena.
Ndio.
Ni kuashiria kwamba huyu aliyetangaziwa kwamba atagongwa kichwa,
Ndio.
anakaribia kugongwa.
Ndio.
Lakini ni dalili ambayo inamwandaa pia mwanadamu ya kwamba jiandae, ajaye anakuja.
Ndio.
Jiandae, ajaye Naam, huo ndio uhalisia.
anakuja. Kwa hiyo kwa maana hiyo, kwa mujibu wa ramani ya unabii katika kitabu cha Mathayo sura ya 24 na kuanzia mstari wa 3 na kwenda mpaka mstari wa 19.
Naam.
Nakumbuka pale mlimani wanafunzi walimuuliza Yesu kuwa ni lini anapowarudishia ufalme. Ukisoma kuanzia ile mstari wa 3 na kwenda mpaka mstari wa 19, ni mahali ambapo Yesu anawaambia baada ya kuulizwa kwamba ni lini Yesu anarejesha ufalme kwa Israeli. Yesu anawaambia mtashuhudia habari za vita, tetesi za vita hapa na pale, taifa likiinuka na kupigana na taifa jingine, mtashuhudia habari ya njaa, kutakuwepo na matetemeko juu ya uso wa nchi. Haya ni maneno ambayo Yesu aliyazungumza. So ina maana kwa mujibu wa ramani ya kiunabii, matukio yanatuingiza katika hali ya kutambua kwamba kwa dunia ya sasa tunayoishi, tunaishi wakati ambapo jambo lolote laweza kutokea. Yesu anaweza kutokea.
Ndiyo, ni kweli. Kwa sababu moja ya vitu ambavyo vinatupa maashirio haya kwamba Yesu anaweza kutokea, tunarudi pale pale kwenye ule mlima Mzaituni.
Ndiyo.
Mathayo 24 ni matokeo ya Mathayo 23.
Ndiyo. Ndiyo.
Ambapo Yesu akihubiri Injili ya mwisho kuagana na taifa la Kiyahudi, aliongea maneno mengi sana.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Ni zaidi ya masaa mawili alizungumza.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini ukiangalia ile mahubiri aliyokuwa akiyatoa kwa sehemu kubwa yalikuwa ni maonyo.
Ndiyo.
Kuonya taifa la Israeli, kuonya viongozi wa Israeli wa kidini na wa kisiasa, ya kwamba kama mtaendelea kuishi mnavyoishi hivi, kuna siku mtastuka, kumbe kumekucha.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Sasa tukio hilo ndo lilipelekea hayo maswali kama nilivyokwisha kusema, maswali matatu ambao wanafunzi wa Yesu walianza kujiuliza, inawezekanaje Yerusalemu ikaangamizwa?
Ndiyo. Ndiyo.
Inawezekanaje hii Israeli ambayo imetakaswa na Mungu muda mrefu, imebarikiwa na Mungu, ikafikia kikomo?
Ndiyo. Ndiyo.
Huenda huyu mwalimu labda akachanganyikiwa, au huenda na yeye labda na mawazo ya kwake tu mengine.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa walivyopata hayo mawazo na maswali, wakaamua kwenda kumuuliza kwamba tuambie sasa mambo haya yatakuwa lini?
Ndiyo.
Ni nini dalili ya kuja kwako?
Ndiyo.
Hiyo namba moja.
Ndiyo.
Ya pili, hiyo namba mbili.
Ndiyo.
Lakini namba tatu anasema dalili ya kuja kwako ni ya mwisho wa nini?
Wa dunia.
Na mwisho wa dunia. Yesu anajibu akionesha hali halisi ya taifa la Israeli jinsi itakavyokuwa.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini wakati huo huo akiwaonesha matukio ambayo hayana budi kutukia.
Ndiyo.
Tunazungumzia Matukio ya mwaka 70 AD ambayo yalipelekea hekalu la Yerusalemu kuvunjwa, kuharibiwa, mali zake zote kupelekwa Rumi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini anakuja kuzungumzia pia habari ya mwisho wa dunia.
Ndio.
Sasa kwenye hichi kipengele cha habari ya mwisho wa dunia ndipo ambapo Yesu alizungumza vitu vingi sana.
Ndio.
Na vitu hivi ambavyo Kristo alivizungumza, aliviongea katika mazingira ambayo wengine wanawaza kwamba haya mambo hayawezekaniki.
Ndio.
Lakini habari njema ni hii, tunaishi wakati wa matukio yanatokea kupitia kitabu cha Mathayo 24. Kila ambacho Yesu alikizungumza miaka 2000 kasoro iliyopita ndicho ambacho kwa sasa tunakiishi.
Ndio. Ndio.
Nazungumzia tunaishi wakati ambao vita ishakuwa ni sehemu ya maisha ya mwanadamu.
Ndio.
Njaa ilishakuwa ni sehemu ya maisha ya mwanadamu.
Ndio.
Magonjwa ilishakuwa ni sehemu ya maisha ya mwanadamu.
Ndio.
Hayo yote yanaashiria kwamba machweo ya ulimwengu yapo karibu sana.
Okay, kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba tuko katika machweo ya historia ya ulimwengu.
Exactly.
Kwamba the sunrise, the sunset.
100%.
Kwamba Mungu aliumba dunia na ikaanguka na sasa Bwana atafanya urejeshwaji. Hebu tuweke sawa neno hili anaposema wanafunzi walimuuliza kwamba ni lini Yesu aliulizwa ni lini angekuja au ni lini atakuja, na ni nini dalili ya mwisho wa dunia. Kuna vitu kama viwili naviona, kuja kwa Yesu na mwisho wa dunia. Hivi vitu viwili vikoje? Kuja kwa Yesu halafu mwisho wa dunia. Hivi vitu vikoje? Hivi vitu viwili.
Na asante. Kuja kwa Yesu na mwisho wa dunia ni matukio makuu mawili tofauti.
Ndio. Ndio.
Lakini ni matukio ambayo yanategemeana.
Ndio.
Nachokimaanisha hapa ni kwamba kuja kwa Yesu kuna kuja kwa Yesu kwa mara ya pili kwa ajili ya kuja kuchukua teule.
Ndio.
Hilo ni tukio ambalo halitachukua dunia kwenda kuangamia.
Ndio.
Ila itakuwa ni itakuwa ni wake up call ya kwamba yule ambaye anapaswa kupiga kichwa hana namna ya kuweza kukwepa hilo swala.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini pili, mwisho wa dunia ni mwisho wa kila kiumbe ambacho kilikataa, hasa binadamu.
Ndio. Ndio.
Ni mwisho wa kiumbe mwanadamu pamoja na hawa malaika ambao leo tunawaita mashetani, mapepo, majini pamoja na shetani mwenyewe kufika mwisho, kwa maana kwamba wataangamizwa.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini katika hili sasa, ili haya yote yaweze kutimia, ni kama hivi ambavyo tunavyozungumza kwamba Yesu Kristo ametaja dalili zote.
Ndio. Ndio. Ndio.
Dalili hizi zinapokuja kukoma, maana yake wake up call ni kuja kwake mara ngapi?
Ndio. Ndio. Mara ya pili.
Mara ya pili. Na hivi tunavyozungumza tunaishi wakati wa matukio.
Okay.
Naam.
Mungu akubariki sana. Tunaishi wakati wa matukio. Kwa hiyo tukiingia katika ramani ya unabii, tukizungumza unabii, taarifa zinazozungumza kurudi kwa Yesu mara ya pili. Kwa hiyo we can speak that how far distance, ni umbali kiasi gani umebaki ili Yesu aweze kuja. Kwa hiyo tunaweza tukaona kwamba matukio yanatuingiza katika utimilifu wa unabii.
Naam.
Kwa maana ya kwamba matukio, unabii haubebi matukio, isipokuwa matukio yanabeba unabii.
Naam.
Kwa maana kwamba matukio yanathibitisha kile kinachokwenda kutimia.
Ni kweli.
Okay, kwa mujibu wa hiyo Mathayo 24, Mathayo 24 katika usemi wa Yesu kwamba taifa na taifa litainuka kwenda kupigana. Hebu tujadili kidogo, kwa sababu issue mtambuka sasa katika ulimwengu yako matukio yanayotisha na kusisimua katika swala la vita. Hebu tujaribu kuangalia ni vipindi vingapi ulimwengu umepita katika swala la vita ya kihistoria. Kwa mfano, ukijaribu kuangalia vita ya kwanza ya dunia ambayo imepiganwa ilikuwa ni mwaka
Naam, mwaka 1914.
1914.
Naam.
Dunia nzima iliingia katika mchakato wa kivita, damu za watu Katika historia ya unabii, tukio la vita hii ya vita ya kwanza ya dunia inatuingizaje katika tukio la kiunabii kutuonyesha kwamba inaweza kuwa ni moja ya matukio yanayotupeleka katika misho ya wakati ambayo tunaishi mpaka sasa, kuthibitisha kwamba maneno ya Yesu yanatimia na kwamba wakati tunaoishi sasa tunaweza kuushuhudia ulimwengu kwamba we are to the sunset, something so great is going to happen. Tunaweza kuthibitisha vipi katika muktadha wa ramani ya unabii?
Kwanza nikushukuru kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo kiukweli mwanadamu anapaswa kuvijua, shetani ametengeneza matukio mengi sana.
Ndio. Ndio.
Na kipindi cha nyuma sana alijitahidi sana kutumia nguvu ya kuua.
Ndio. Ndio.
Akagundua hii nguvu ya kuua wakati fulani inakuwa haina nguvu sana, kwa sababu kila nikiwa watu watano kesho wataibuka Wakristo 100.
Ndio. Ndio.
Nikiwa 100 kesho wataibuka 1000.
Ndio.
Akagundua hapana, hii mbinu imesha expire.
Ndio.
Kwa shetani mwenyewe aliamua kuwa Mkristo.
Shetani mwenyewe aliamua kuvaa vazi la Ukristo.
Baada ya kuvaa Ukristo akatengeneza mazingira ya kuingia kwenye mataifa mbalimbali.
Ndio.
Na hasa mataifa yenye nguvu.
Ndio.
Akaingiza ushawishi mwingi sana.
Ndio.
Na ushawishi huu anautengeneza kwa siri kubwa, kiwango ambacho mwanadamu asipokubali kujifunza, kusoma na kufuatilia habari za mataifa mbalimbali, habari za historia, vitu kama hivi, ni ngumu sana kuweza kuelewa.
Ndio. Ndio.
Lakini habari njema ni hii.
Ndio.
Nina ujumbe.
Karibu.
Ujumbe huu ni huu hapa, kwamba shetani anatumia sana viongozi wa ulimwengu kuhadaa ulimwengu, kuandaa matita matita kwa ajili ya kwenda kuangamizwa.
Ndio. Ndio.
Na naomba nijibu swali kwa swali hii.
Ndio.
Ya kwamba ulimwengu ama dunia hii tulionayo imeshuhudia vita nyingi sana.
Ndio.
Vita nyingi sana. Nikisema vita nyingi sana namaanisha vita kuanzia pale kwa ndugu yetu Kaini pamoja na Habili.
Ndio.
That is a spiritual war.
It was a spiritual war.
Hiyo ilikuwa ni vita ambayo ilionekana kimwili, lakini uhalisia wake ilikuwa ni vita ya kiroho. Lakini shetani hakuishia pale tu. Amepambana kutengeneza vita, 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 vita. Kipindi cha Nimrod pia akatengeneza vita kubwa sana.
Ndio.
Nimrod ni mmoja kati ya wafalme wakubwa sana ambao nadhani kwa kadri vipindi vyetu vitakavyokuwa vikiendelea, tutakuja na habari ya Nimrod kwa ukubwa wake.
Ndio. Ndio.
Lakini alimtengeneza kuwa shujaa miongoni mwa mashujaa ambao aliwaandaa kwa ajili ya kukamata ulimwengu, kuingiza kwenye kuandaa kwa ajili ya kwenda kuchoma moto.
Ndio. Ndio.
Hiyo ni vita. Kuna mtu mmoja aliwahi kupewa jina la nusu mtu nusu Mungu, Alexander Mkuu.
Nusu mtu nusu Mungu. Ndio.
Huyo kapigana vita, yupo Nebukadnezar. Kwa hiyo dunia imeshuhudia vita nyingi sana, vita nyingi sana. Lakini kwa nini vita yote iliyotukia hiyo haikuwahi kutajwa kama ni sehemu ya unabii wa matukio ya siku za mwisho?
Ndio.
Jibu ni hili. Alexander baada ya kuwa amekoma, mataifa mengine yaliendelea kuibuka na yakifanya vita.
Ndio. Ndio.
Lakini Yesu Kristo kwa kuangalia jinsi ulimwengu ulivyokuwa unakimbia unaenda, alimuona shetani akitengeneza mazingira halisi kubadili vita ya kimwili kwenda kwenye vita ya kiroho katika kava la kimwili.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa mfano, vita ya kwanza ya dunia ni vita ambayo imehusisha viongozi wa dini, viongozi wa serikali, lakini wakiwa na lengo moja tu, tutengeneze ulimwengu utakaoweza kuwa na kiongozi mmoja atakayetawala dunia nzima.
Ndio. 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 Ndio.
Na kiongozi huyu ni lazima awe na ushawishi mkubwa wa kuweza pia kuabudiwa.
Ndio.
Kwa hiyo vita ya kwanza ya dunia inaingia moja kwa moja kwa maana ya kwamba inakizi vigezo ambavyo Yesu Kristo alizungumza.
Ndio.
Na kwa sababu inakizi vile vigezo, ndio unajua kugundua kwamba ile vita haikuwa vita ya kawaida.
Ndio.
Iliingiza viongozi wa kidini, lakini wakiwa na lengo moja kubwa, ni lazima tutengeneze chombo kitachoweza kutawala dunia, lakini sio tu kutawala dunia na kuweza kuruhusu mambo yetu kuweza kuendelea.
Ndio. Ndio.
Kwa mwaka 1914 haikuwa bahati mbaya kutokea.
Ndio.
Ila ilikuwa ni vita iliyokuwa imepangwa vizuri.
Ndio.
Kwa ustadi mkubwa, ukapelekea sasa mauaji ya watu wengi sana.
Ndio.
Wengine walikufa bila kupata kumjua Yesu Kristo.
Ndio.
Na hilo ndio kusudi kubwa ambalo shetani anaitafuta hadi leo.
Ndio.
Kwamba iwapo atafanikisha kukuingiza kwenye ule mtego uweze kupotea bila kumjua Yesu Kristo maisha yako.
Ndio.
Niishie kwanza hapo.
Kwa hiyo hii ni kuonyesha kwamba vita ya kwanza ya dunia ilikuwa ni moja ya mpango mkakati wa ulimwengu, mpango mkakati wa shetani Kutafuta njia ambayo ataweza kuutawala ulimwengu na kuuweka chini yake kupitia mawakala wake ambao atawatumia kuuongoza ulimwengu mpaka kuufikisha mwisho.
Naam,
Nilikuwa nijaribu kuangalia kwamba kwa nini Yesu azungumze mtashuhudia vita, na akisema kwamba mtakapoona vita ikitokea taifa na taifa, mtambue huo ndio mwanzo wa utungu. Amezungumzia utungu kama hali ya mama mjamzito anapotaka kujifungua, yale maumivu ambayo anayapata. Mama mjamzito akianza kusikia maumivu tumboni na hali fulani ambayo inatokea, anaweza akatambua kwamba hapa ninahitajika nielekee karibu na kituo cha afya kwa ajili ya kujifungua. Kwa hiyo Yesu anamaanisha matukio hayo yanatupeleka kwenye misho ya historia ya ulimwengu. Lakini nilikuwa najaribu kuangalia kwamba malengo makuu ya vita hii ya kwanza ya dunia na kutoka vita hii ya kwanza ya dunia na kuingia vita ya pili ya dunia, kwamba spiritual point, spiritual issues kutoka kwenye hiyo vita ya kwanza ya dunia tunaweza tukaona nini? Kwamba ni wakati shetani anajaribu kutengeneza njia ambayo ataweza kupata viongozi atakaoweza kuwatumia kuendesha kampeni zake ili kuufikisha ulimwengu mahali ambapo anataka. Kwa sababu ukiangalia kwamba vita hiyo ya kwanza ya dunia wakati inapiganwa, mamia kwa maelfu ya watu walipoteza maisha. Na kama ulivyozungumza kwamba vita kama vita inapoanza ina maana kwamba there is something beyond the program of the battle. Kuna mainjinia ambao wanakaa na wanaplani kwamba tufanye jambo fulani kwa ajili ya maslahi fulani.
hiyo ni kweli.
Ndio.
Na ukweli ni huu ya kwamba tunapoendelea kuishi tutashuhudia matukio mengi sana, na matukio ambayo yanaendelea kuweka dunia hii kwenye kilele cha kwenda kuangamia.
Ndio.
Na katika suala hili lote ambalo kama ulivyokwisha kusema, iko hivi: vita ya kwanza dunia haikutokea tu kwa bahati mbaya. Nakumbuka wakati niko Olevo nasoma, kuna swali moja linaulizwa kwamba je, vita ya kwanza ya dunia ilitokea kwenye wingu la bluu?
Ndio. Ndio. Kwenye wingu la bluu.
Yeah, kwamba inawezekana tu kwenye wingu la bluu mvua ikanyesha?
Ndio.
Jibu ni hapana.
Hapana.
Na kama ni hapana, maanake kuna sababu za vita ya kwanza ya dunia kutokea.
Ndio.
Vita ya kwanza ya dunia iligawa mataifa ya ulimwengu katika kanda kuu mbili.
Ndio.
Tulikuwa na Central Power pamoja na Allied Power.
Central Power na Allied Power.
Na Allied Power ama Alliance Power.
Sawa.
Central Power ilikuwa ni power ambayo ilikuwa chini ya Mjerumani na ilifanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba dunia yote inaanguka.
Ndio.
Lakini Allied Power ilikuwa ni power ambayo ilikuwa chini ya Mwingereza wakati huo, Mwingereza akiwa ni tishio, akiwa ni taifa ambalo aliitwa Great Britain ya Mwingereza.
Ndio.
Marekani aliingia baadaye, lakini Mrussia alikuwepo, Mtaliano alikuwepo wakati huo kwenye vita ya kwanza ya dunia upande wa Mwingereza, lakini sio tu huyo, Belgium ilikuwepo, France ilikuwepo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni dunia iligawa, waligawa makundi makuu mawili.
Ndio. Ndio.
Lakini katika kuigawa huko ni namna tu shetani ambavyo amekuwa akitengeneza, akiandaa mashujaa anaojua yeye kwa ajili ya kuandaa ulimwengu kwenda kuangamizwa.
Ndio.
Lakini tunawezaje kushuhudia kwamba ina uhusiano huo?
Ndio.
Baada ya vita ya kwanza ya dunia kuwa imekamilika, walitangaza kutengeneza League of Nations.
Ndio. League of Nations.
Lakini why they decided to initiate the League of Nations? Waliamua kutengeneza League of Nations kikiwa ni chombo maalum kwa ajili ya kuhakikisha kwamba vita nyingine itokee. Lakini kile chombo kina kazi gani? Wanasema ni kutengeneza amani duniani. Nani atakayesimamia
Nani atakayesimamia?
hicho kitu? Utagundua kwamba ni kweli walitengeneza League of Nations, japo League of Nations pia haikuweza kufaulu, ilikaa muda kidogo ikaanguka. Lakini ukiangalia wahusika waliokuwa wanahusika na hiyo mipango, pointi 14 zilitolewa Na rais wa Marekani peke yake.
Ndio.
Akasema ili tuweze kukaa hivi lazima tuishi katika hizi pointi 14, na makao makuu yalikuwa ni Ufaransa wakati huo, ndio walikuwa wamepointi pale.
Ndio.
Lakini kuwa Ufaransa haikuwa sehemu sahihi kwa sababu lengo ilikuwa ni kuimarisha na kutengeneza Marekani kusimama kuwa kiranja wa dunia.
Ndio.
Sasa Marekani inawezaje kusimama kuwa kiranja wa dunia? Ni lazima kwanza watengeneze mazingira atakoweza.
Ndio.
Kwa kabla ya vita ya kwanza ya dunia kuna mambo mengi huku nyuma yalifanyika mengi sana.
Ndio.
Na mojawapo ilikuwa ni kutengeneza Central Bank.
Ndio.
Central Bank ama Federal Reserve Bank ambayo kwa sasa iko Marekani.
Ndio.
Na ndiko ilikotengenezwa Marekani kule.
Ndio.
Lengo halisi ilikuwa ni moja tu kwamba wakifanikiwa kutengeneza benki na ikapata nguvu, maana yake hiyo benki itawasaidia kudhamini vita mbalimbali, lakini kumwandaa ajaye kwa ajili ya kuwa mpingamizi wa Kristo.
Ndio. Ndio.
Kama vile Paulo alivyosema ya kwamba kuja kwa Yesu Kristo hakutakuja ghafla sana.
Ndio.
Ni lazima kwanza huyu anayejiinua ama kujiita yeye ni Mungu atokee kwanza.
Ndio. Ndio.
Lakini ili aweze kutokea lazima ulimwengu ukusanywe kuwa kitu kimoja.
Ndio.
Na ili ulimwengu ukusanywe kuwa kitu kimoja ni lazima kuwe na kitu ambacho kitaongoza ile mambo yanayofanyika.
Ndio.
Kwa mojawapo ni kuhakikisha kwamba wanapata chombo.
Ndio.
Lakini kile chombo lazima kiwe na mtu ama kiwe na kiranja atakayesimamia.
Ndio.
Kwa mwisho wa siku tunajua kugundua kwamba vita ya kwanza ya dunia ni kweli kwamba ilipiganwa dunia nzima, lakini makusudi yake sio tu kupigana kutafuta mbabe.
Ndio.
Ilikuwa ni vita iliyoandaliwa kisayansi, but in a spiritual sense, kuhakikisha ulimwengu unapata chombo kitakachoweza kuwasilisha matakwa yote ya shetani ulimwenguni na shetani aweze kutawala.
Ndio. Asante sana kwa udadavuzi wa historia hiyo yenye kusisimua kidogo. Ni kweli kama ulivyozungumza, ninakupata vizuri, na hata msikilizaji wetu na watazamaji wetu katika kipindi hiki tunajaribu kuzungumzia habari ya vita kama sehemu ya ramani ya unabii kutoka kwa maneno ya Yesu aliyoyazungumza akiwaambia wanafunzi kwamba watakapoona tetesi za vita, taifa likiinuka, wanapaswa kutambua kwamba ni wakati umefika, Yesu anaweza akatokea mawinguni. Moja ya watu watakaokuwa salama ni wale watakaotembea na ramani ya unabii. Kwa mfano, tunaposoma Biblia katika taarifa za kuzaliwa kwa Yesu, mamajusi wa mashariki walikuwa ni watu waliojifunza elimu ya mambo ya anga. Walijifunza elimu ya mambo ya anga, walijifunza kuzitambua na kuzielewa nyota za angani. Hivyo wakati wa Kristo anapozaliwa, waliangalia katika anga kwa nyota ambazo walijifunza na kuzifahamu. Waliona nyota moja ambayo haikuwa ya kawaida. Ilikuwa ni nyota iliyokuwa tofauti na nyota zingine. Walipojaribu kuangalia katika masuala ya unajimu kwa kadri walivyojifunza, wakaona the star was so quite different with other stars. Hivyo wakatambua kwamba there was something so tremendous which is going to happen. Hivyo wakafuatilia, na walipofuatilia, malaika walioandamana na tukio hilo waliweza kuwaongoza mpaka kwenye tukio halisi. Kwa hiyo wale watakaotembea katika ramani ya unabii huu wa Yesu wataweza kutambua kwamba tuko wapi na tunaelekea wapi. Na wakati ujao tutaweza kuchambua na kueleza kwa usahihi malengo kamili ya vita ya kwanza ya dunia. Ni nani aliyehusika? Ni nani aliyeandaa vita ya pili ya dunia? Ni nani aliyeandaa na wahusika wake ni wakina nani? Na matokeo yake ni yapi? Na sasa tuko wapi? Na dunia imefika wapi? Endelea kufuatana nasi katika kipindi hiki. Ikiwa utakuwa na maswali, unaweza ukatupigia maswali na majibu yatapatikana. Bwana akubariki sana msikilizaji na mtazamaji wetu, tunakukaribisha katika kipindi hiki cha Je, Wajua Ulimwengu Uko Wapi?
Kinachotokea duniani kinaonyesha nini? Tutajifunza mengi. Tutaona habari ya vita, tutaona habari ya utumiaji wa madawa ya kulevya. Kwa nini watu wanatumia madawa ya kulevya? Tutaona kwa nini leo wanaume wanaolewa. Mtu mwenye akili timamu haingii kichwani kwamba mwanaume unaweza ukaolewa. Haya, tutaona kwa nini mwanamke anaoa mwanamke mwenzake. Mtu mwenye akili timamu huwezi kufanya hivi. Kuna nguvu ambayo inafanya kazi inayoendesha vitu hivi. Mwanadamu mwenye akili timamu, mwanaume kama mwanaume, huwezi kuolewa. Unaolewa, utazaa watoto, utafanyaje? Kwa hiyo ulimwengu unapangwa. Kwa hiyo karibu msikilizaji wetu na mtazamaji, endelea kufuatana pamoja nasi katika vipindi vijavyo tutakapoingia katika uchambuzi. Hapa tu ni mwanzo wa vipindi hivi. Karibu utembee pamoja nasi. Pengine una neno la kuzungumza.
Kwanza nikushukuru, lakini zaidi tu niseme mtazamaji na msikilizaji ambaye upo kutusikiliza na utaendelea kutusikiliza vizuri kwa hili jambo. Tunayo mengi ya kuzungumza, lakini tumejiandaa kwa ajili ya kuandaa wokovu wako, wokovu wetu, na kuhakikisha kwamba dunia inapata siri ya mambo yaliyojificha. Kama mkoa wa kula mengi yanakuja, lakini zaidi kwa ajili ya kumuinua Bwana. Asante sana.
Mungu akubariki.
Asante.
Amen.